Katibu Mkuu Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Faraji Mnyepe ameitaka Kamandi ya Jeshi la Anga ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kutunza vifaa inavyokabidhiwa kama ilivyo ada ya JWTZ. Hayo yamesemwa leo na mwakilishi wa katibu mkuu huyo ambaye pia ni mwanasheria wa jeshi Meja Jenerali Kais Njelekela katika hafla iliyofanyika makao makuu ya SUMA JKT Mlalakuwa jijini Dar es Salaam.
Kifaa hiki kinaonekana kidogo, lakini kimeligharimu taifa letu pesa nyingi ikilinganishwa na mahitaji ya pesa katika sekta mbalimbali za maendeleo ya nchi yetu. Kwa mantiki hiyo, anaagiza trekta hili kutunzwa ili liweze kutusaidia kwa muda mrefu iwezekanavyo, maana hatujui ni lini tutapata trekta lingine.
Kwa upande wake, mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Charles Mbuge ameshukuru kwa maamuzi ya kuunga mkono jitihada za SUMA JKT na kuomba wananchi wengine kujitokeza kununua matrekta ya SUMA JKT kwani kitendo hicho ni cha kizalendo.
Kupitia SUMA nimeunga mkono juhudi za Mheshimiwa Katibu Mkuu Wizara ya Ulinzi kwa kununua mashine ya kufyeka nyasi yenye thamani ya shilingi milioni 8,500,000. Hatua hii ya uuzaji wa matrekta inasaidia kutimiza azma ya serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Amiri Jeshi Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli kuanzisha kilimo cha kujilisha kwa kutumia baadhi ya matrekta ambayo yatakayopatikana katika mfumo wa kuuzwa kwa fedha ambayo ni taslimu. Trekta hilo ni miongoni mwa matrekta 150 ambayo yaliagizwa na kuuzwa kwa mfumo wa fedha taslimu, ambapo Mheshimiwa Katibu Mkuu naye amenunua kwa mfumo huo huo wa fedha taslimu kwa ajili ya matumizi ya kamandi ya Jeshi la Anga kwa kuona kuna umuhimu wake katika, na ameamua kufanya hivyo.
Naye mwakilishi wa mkuu wa kamandi ya Jeshi la Anga Brigedia Jenerali Shaban Mani amesema wamefarijika kupata msaada huo na utatumika kwa malengo yaliyokusudiwa.
Katika kuhudumia uwanja, Kamandi ya Jeshi la Anga inakuahidi kwamba kama ulivyosema, utunzaji wa trekta hili na fyekeo lake ni muhimu sana. Sisi kamandi tuna tabia ya utunzaji. Tuna vifaa vya toka miaka ya 70 na mpaka leo vinafanya kazi. Tunakuahidi kwamba mfikishie salamu Mheshimiwa Katibu Mkuu kwamba tutatunza trekta hili kwa muda ambao mpaka vizazi vijavyo vitalikuta likiwa zima na salama kabisa.
Trekta hilo limenunuliwa na wizara kwa gharama ya shilingi milioni 48,700,000, lakini mkuu wa JKT ameongeza jembe la trekta hilo kama msaada wake ili kukamilisha kuweza kufanya kazi iliyokusudiwa.